Wangapi ambao hawana kazi yoyote, hawafanyi biashara, hawalimi, hawajaajiliwa wala hawajajiajiri? Nyosha mkono. Amen. Nyosha mkono nikuone. Kwa kawaida ninyi ni wanyonyaji, ni wanyonyaji wa uchumi. Tukiita wahujumu uchumi si jambo zuri sana, lakini tuite wanyonyaji. Unajua wanyonyaji? Kupe hafanyi kazi yote, lakini akidandia kupe juu ya ng'ombe anatulia kama hayupo, na huwa anajisahau, anadhani yuko nyumbani kwake. Tuko pamoja? Mbona mnanuna sasa? Kupe akidandia juu ya ngozi ya ng'ombe huwa anajisahau na anadhani yuko nyumbani kwake. Kazi yake ni kunyonya damu. Kwa watu ambao hamjajiajiri, hamjaajiliwa na hamna mpango huo, ni wanyonya damu. Mnanyonyaje? Manake wenzenu wafanye kazi, wapate kitu, ninyi mle. Hivi tuko pamoja? Tena nafuu kama mzee Fuma tayari alishafanya kazi, mzee wangu ana miaka 70 na sasa hivi. Alitumikia taifa, amemaliza muda wake, ndio maana anakula pensheni. Huyu anastahili kuniambia nabii, naomba pesa nikale nyumbani. Sababu tayari alishafanya kazi. Lakini ukimkuta kijana hana kazi, ukimnyima chakula sio dhambi. Lakini usimnyime chakula mtu ambaye hana kazi, anataka kazi. Mpe kazi, afanye kazi ili kuleta mafanikio. Sawa binti yangu? Umesikia? Punga mkono. Wewe hapo. Wewe punga hivi mkono. Umegoma? Haleluya. Mnyonyaji mwingine kijana, punga mkono. Sasa naomba wanyonyaji waje hapa mbele. Niwaombee waende kupata kazi. Kama kweli unataka kazi, mimi nakuhakikishia kabla siku 7 hazijaisha utakuwa na ajira. Inawezekana umetafuta kazi kwa muda mrefu hujapata. Mpaka na jina hili la unyonyaji unalichukia. Njoo pokea upako wa kazi. Thank you Lord. Asante sana. Wanafunzi hawatahusika kwenye hii kwa sababu wanasoma. Ni la maana ya watu ambao sio wanafunzi, yani husomi na huna kazi. Njoo. Baba Jehova Shama, ninafahamu ya kwamba umeagiza kwamba watu wako wanaokutegemea watabarikiwa. Watu hao wanahitaji ajira kwa muda mrefu wamekosa. Wanahitaji mtaji ili wafanye biashara wamekosa. Na wewe unataka tufanye kazi kwa vipawa ulivyotupatia. Na ruhusu baraka za Jehova juu yao. Wapokee upako wa kazi kwa jina la Yesu Kristo. Wapokee mtaji, wapokee baraka, wapokee mitaji, wapokee baraka, wapokee ajira. Siku 7 kabla hazijakwisha, Bwana awe amewafungulia milango ya baraka katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa sio wanyonyaji tena. Nendeni kwa furaha.
Haleluya. Punga mkono hewani. Sema haleluya. Sema tena haleluya. Sema nimebarikiwa. Kwa hivyo watoto wa Mungu, na nazungumza kipawa kinaweza kukupa nguvu za kuleta yale ambayo ulikuwa hujawahi kufikiri juu ya maisha yako. Msingi wa kipawa ni nini? Msingi wa kipawa ni karama ya Mungu ambayo Mungu amekupa wewe ili hicho kipawa kikusaidie hata kama hapata kuwa na msaada kutoka kwa mtu mwingine yeyote. Bwana atatumia kipawa chako, atakupa njia. Kwa hiyo tunapomwabudu Mungu namna hii na kujitoa kwa Mungu namna hii, tunaposogea kwenye madhabahu ya Mungu namna hii, katika ulimwengu wa roho, Mungu anafungua milango ya baraka. Anataka sasa watu waheshimu kazi alizowapa kufanya. Uheshimu kazi aliyokupa kufanya kwa kumtumikia yeye kwa yale aliyo. Jiulize, unafanya kazi, ni mara ngapi umepata mshahara na kutoa fungu la kumi? Mwisho mnakuwa watu wazoefu tu wa nyumba ya Mungu. Kuna mtu mmoja aliniambia mimi mwaka juzi, na askofu, nakumbuka hiyo kesi tulishiriki miaka kama mitatu minne au mitano iliyopita. Mtu yule alisema yeye anachojua hawezi kutoa zaka. Kutoa zaka ni ukoloni wa Biblia, hatafanya jambo. Nilimwambia kitu kimoja, Biblia ndio imeweka bayana juu ya zaka, na Bwana Yesu alipokuja alisema hayo endeleeni nayo, lakini haya yaliyo makuu zaidi msiache. Haya ya zaka endeleeni nayo. Neno endeleeni halina ukomo, ni continuous. Kwenye Agano Jipya tunatoa zaka. Tofauti ya Agano Jipya na la Kale ni ipi? Kwenye Agano Jipya tunapotoa zaka tunatoa kwa upendo, sio kwa amri. Tunatoa kwa nini? Kwa upendo, sio kwa sheria. Lakini upendo huu ni amri kuu kuliko zile za zamani. Yesu anasema amri kuu nimewapa, mpendane. Alafu anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Kwa hiyo unapompenda Kristo, kuonyesha unapenda, kipimo cha upendo ni kufanya aliyoagiza.
Sema kuja kutangua Torati.
Anikumbusha askofu. Pia anasema mimi sikuja kutangua Torati, nilikuja kuikamilisha ili iwe na ubora zaidi. Sasa badala ya sheria akaweka love, upendo. Kwa hiyo unatoa zaka kama sehemu ya upendo wako kwa Mungu, ambao ni upendo wa lazima. Hautakamatwa na askofu au nabii akakuhukumu, lakini lile neno lilosema mama Mkupete Grina utoe zaka lenyewe lipo. Mungu ataangalia unampenda kiasi gani.
Na anasema hivi: sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu,
Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria roho ya uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu, Kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati
Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, Kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanaye mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi
yatimizwe ndani yetu sisi, tusiwenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho.
tusioenenda kwa kufuata mambo bali mambo ya Roho. Jaribu kwanza. Alitoa sheria kwenye vibao, akaileta sheria kwenye upendo ndani ya Kristo anayekaa ndani ya moyo wako kwa imani.
Amen. Ndani ya moyo.
Kwa zile sheria ilikuwa haiwezekani kuzitekeleza kwa akili, lakini wanafunzi walipoona zinakuwa ngumu hizi mpya, wakasema nani ataingia?
Amen.
Yesu akasema yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Na wakati mwingine alisema yote yanawezekana kwake aaminiye. Kwa hiyo unapoamini kwamba kumpa Mungu sehemu ya mali yako ni baraka, baraka zinakufuata. Okay. Kwa lugha nyingine ni kama zaka sasa, kwa sababu inatolewa kwa upendo, unaweza ukatoa zaidi ya zaka. Jambo ambalo alianza nalo nani? Alianza nalo yule mtoto wa Mungu anaitwa Habili. Alitoa zaka na vilivyo vinono. Unaweza ukaniuliza nani katika Biblia aliyoipeleka zaka kwenye Agano Jipya? Ilikuwa Yesu wakati yupo anatenda kazi. Tuko pamoja? Anatenda nini? Kazi. Alitumia muda wake mwingi kuwafundisha watu juu ya kila alichojia. Baada ya yeye kuondoka, tunaona kanisa la kwanza limeanza kazi kwa viwango ambavyo kwenye Agano la Kale havijawahi tokea. Waliamuliwa waumini wa wakati huo, waaminio, wakauze mali zao wawaletee mitume bila kuchukua hata senti moja. Ilikuwa ni upendo ambao watu walionyesha kwa Kristo. Na maandiko yanasema walipoanza kufanya hivyo, utajiri ulishuka ndani ya kanisa la kwanza, hakuwepo muhitaji kati yao. Na walifanya vitu vyote shirika, vilikuwa kama vyote vya kwao. Leo hii mko watu wengi, unaweza kumuona mwenzako anatembea kwa mguu kutoka barabarani kuja kanisani, dhamiri yako inakushuhudia hana nauli, na una uwezo wa kumpakia kwenye haisi au bodaboda, lakini unampita na unawahi kanisani, unakaa kivulini, unasema oh haleluya. Mwenzako umemwacha njiani, anaenda kumwabudu Mungu, hana nauli, na wewe Mungu amekupa uwezo zaidi yake. Wanafunzi wafanya hivyo, walionyesha upendo, walifanya mali zao kama mali ya mtu mmoja. Hivi tunaelewana vizuri? Lazima tukue kiroho, tuonekane tumeokoka. Hatuwezi kumtumikia Mungu kama hatupendani sisi kwa sisi, kama hatutendeani mema sisi wenyewe, haiwezekani. Hivi unaelewa ninachosema? Sasa nisipofundisha haya mtaturudisha nyuma sana. Utakuta mtu anakuja na maandazi, mtu mzima anaficha kwenye maua mle. Baada ya ibada anaenda anachukua mfuko wake, anaenda chooni, anakula maandazi akiwa chooni. Kwa sababu ujinga unaingia kupitia mapepo. Mgeukie jirani yako mwambie, jiandae kubadilika. Mtumikie Bwana. Kwa hiyo upendo unafanya baraka, upendo unaleta maarifa ya kiungu. Kwa sababu maarifa ya kiungu yanakuja kwa njia ya kumcha Mungu.